Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka, na hii ni sehemu ya 28.
Jamani, huyu si ni yule mwanafunzi mtu mzima huyu alikuwa anasoma hapa, akafukuzwa baada ya kupatikana na hatia?
Mwanafunzi mmoja alimuuliza mwanafunzi mwenzake.
Ha, ndo najiuliza hapa, nashangazwa na alivyong'ara na ile Gucci ya hatari pale kati ise.
Basi Noah Kasasa alikwenda moja kwa moja ofisini kwa mwalimu mkuu wa shule na kumkuta akiwa na mlinzi wa shule wanabadilishana mawazo mule ofisini. Mlinzi wa shule akaanza kumtania Kasasa.
Aha, Kasasa, hehehe. Umependeza sana kama sio kondakta vile.
Kasasa bila kujibu neno lolote lile, alionekana kuwa bize na simu yake. Mkuu wa shule akaanza kumkaribisha Noah Kasasa.
Kasasa, karibu bwana. Najua itakuwa bila shaka umemisi sana shule yako. Muda mrefu kuja hapo ujue. Umekwenda kusalimia na walimu wako wengine huko.
Kasasa bado alionekana kuwa kimya. Akaingiza simu yake mfukoni na muungurumo wa gari kusikika karibu na ofisi ya mkuu wa shule. Kisha alitoa bastola na kuwaambia mkuu wa shule na mlinzi,
Naitwa Noah Kasasa na ni afisa upelelezi. Kuanzia sasa nyote mpo chini ya ulinzi.
gari ya polisi isiyo na namba inafika pale na maafisa upelelezi walishuka wakiwa na silaha mkononi. Tukio lile liliwakusanya wanafunzi wengi sana pale shuleni. Walitoka nje kushuhudia kinachoendelea katika ofisi ya mkuu wa shule. Walimu nao walitoka baada ya kuona lundo la wanafunzi likizagaa nje kujua kuna nini. Ghafla walimuona mkuu wa shule na mlinzi wakitolewa nje wakiwa na pingu mkononi, na nyuma yao wakiiona sura ya mtu wanayemfahamu akiwashikia bastola. Mshangao haswa uliwapata walimu na wanafunzi wa Kipagamo. Walipigwa na bumbuwazi pale. Ni vigumu kwao kuamini yule aliyeshika bunduki ndiye mwanafunzi mwenzao miezi michache iliyopita, waliyekuwa wakimdhihaki na kumsengenya kwa kila baya. Hakuna aliyetaka kuamini pale kuwa yule aliyevaa suti nadhifu maarufu kama Kaunda suti ni Kasasa.
Da, ama kweli umdhaniaye ndiye kumbe siye ise. Kumbe tulikuwa tunasoma na afisa upelelezi.
Mwanafunzi mmoja akaropoka pale.
Ndiyo maana siku ile zile ngumi za wakati na tudunda zilikuwa zinauma kweli kweli, utadhani unapigwa na mawe yani.
Mwanafunzi mmoja mwingine pale akakumbuka siku walipopewa kichapo na Kasasa.
Na sasa kweli naanza kuamini kuwa usimdharau usimjua. Mama yangu, kumbe Kasasa ni askari, tena ni afisa upelelezi.
Mwalimu mmoja naye alisikika akisema baada ya kukubali mtu aliyemuona ni Kasasa. Bado haikueleweka hasa mkuu wa shule alikamatwa kwa kosa gani. Walimu wakaamua kugonga kengele na kuwaruhusu wanafunzi warudi nyumbani mpaka kesho. Hili lilifanyika kupisha taharuki kubwa iliyopo pale, huku makamu mkuu wa shule akiwaambia walimu wamsubiri, atakwenda kituoni na maaskari wale kujua nini hasa kimemsibu mkuu wa shule.
Mimi nahisi ni ishu ya wanafunzi hewa labda. Maana tuna rais jiwe na alishatoa onyo kuhusu wanafunzi hewa.
Wanafunzi hewa kivipi tena?
Mwalimu mmoja akamuuliza mwalimu mwenzake kuomba ufafanuzi.
Unajua hawa wakuu wanaongeza majina hewa ya wanafunzi. Serikali sinatoa pesa kulingana na idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo yale majina hewa yale ndio kinakuwa chao cha juu.
Yule mwalimu mjuaji zaidi akazidi kutoa maelekezo.
Jamani, mimi naona sio vizuri hata kama ni kazi yetu. Walimu ni watu wa kuheshimika sana. Huyu tuliyemkamata ni mkuu wa shule. Naona ni vyema turudi pale shuleni kwanza tuongee na walimu kuhusu kinachoendelea na tuhuma za mkuu wao wa shule.
Kasasa alipendekeza mule ndani. Aliungwa mkono na mmoja kati ya askari waliokuwepo mle kwenye gari. Ni kweli kabisa, tumfikishe huyu kituoni halafu turudi tena. Mimi mama yangu ni mwalimu, huwa ananihadithiaga sana walimu wa sasa wanavyodharaulika, na hili jambo limenifanya nimkumbuke sana. Naomba turudi na mmoja wetu awaite walimu wote akiwemo makamo na awaeleze ni nini hasa kinachoendelea. Mkuu wa shule alirudi adhuhuri na kuwakuta walimu wakiwa na shauku ya kutaka kujua nini hasa kimemsibu mkuu wao. Habari za jioni jamani.
Sio salama.
Sio salama.
Sio salama kabisa yani. Tuambie ilikuwaje huko?
Salamu za nini? Tuambie kwanza nini shida?
Ilikuwaje jamani kwani?
Yeah, hata mimi nafahamu kabisa kama sio salama. Kwanza poleni sana kwa yote ambayo yaliwakuta na poleni pia kwa kubaki mpaka muda huu mkiwa na taharuki kubwa sana.
Tushapoa. Mwaga ubuyu mkuu. Sema neno moja tu na roho zetu zitapoa.
Ni hivi. Nimetoka polisi kufuatilia ni jambo gani ambalo limesababisha mkuu wetu wa shule kukamatwa. Kama mnavyojua tena, PRPC amekamatwa jana. Hivyo kukawa na ugumu kidogo kushughulikiwa kutokana na taharuki niliyoikuta pale kituoni. Bahati nzuri nikakutana na mkuu wa polisi wilaya, akaniambia kilichofanya mkuu wetu wa shule akamatwe ni
Ghafla wakaziona gari zile ambazo zilimkamata mkuu wa shule zikirudi tena.
Mama yangu, sijui amefuatwa nani tena hapa. Isije ikawa ni wewe makamo. Inawezekana ikawa hata ni wewe. Si umeona mkuu amekamatwa na mlinzi?
Yalikuwa ni maswali yasiyo na majibu. Sasa macho yote yakazielekea zile gari huku wakiwa kimya, hali ya kuwa wameacha midomo wazi, huku kijasho chembamba kikimtiririka kila mmoja wao. Ilikuwa ni ishara ya hofu kubwa sana. Gari zile zikafika karibu kabisa na ofisi ya walimu na kupaki mlangoni. Walishuka watu wanne wenye suti zilizowakaa barabara na miwani ya rangi nyeusi. Mmoja ya watu hao anatambulika vizuri sana na walimu kama ni mwanafunzi aliyefukuzwa pale baada ya kukutwa na hatia mahakamani. Huyu alionekana kuwaongoza wale watatu kuingia mle ndani ofisini. Walikaribia mlango wa ofisi na kuingia ndani na kukuta walimu wakiwa kimya kabisa, katika mkao wenye kuonesha walikuwa na kikao.
Samahanini, hamjambo walimu wangu.
Makamu mkuu wa shule akajibu, lakini huku akitetemeka, hali ya kuwa jasho likiwa limeongeza kasi ya kutiririka mithili ya aliyemwagiwa maji.
Hatujambo, shikamoo baba.
Hapana. Samahanini sana, nimekuja mara moja tu, kwa hiyo naomba dakika zenu chache kabisa, kisha mtaendelea na shughuli zenu. Sawa walimu wangu?
Mkuu wa shule akitetemeka zaidi kuliko mara ya kwanza.
Hakuna shida, endelea tu baba, endelea.
Aliongea huku akimsogezea kiti, kisha anajibiwa na Kasasa.
Hapana mwalimu wangu, kaa tu tafadhali, usijali kabisa. Nadhani wote humu mnanifahamu vizuri sana, ila kwa msiofahamu, mimi naitwa Noah Kasasa. Japokuwa kwa utaratibu wa kazi haipaswi kabisa kuyasema haya, lakini kwa namna nilivyoishi na nyinyi kwa upendo, basi nimeona ni bora niwaambie, nikiamini yataishia humu humu ndani.
Akanyamaza pale kidogo na kisha kuwaangalia walimu usoni. Walimu wote walikuwa kimya kabisa, kila mmoja akiwa na shauku ya kusikia huyu mtu ambaye mwanzo alikuwa ni mwanafunzi wao na sasa ameshiriki kumkamata mkuu wao wa kazi, ni anataka kuwaambia nini. Leo anazungumza kama mtu kweli mwenye kujua nini anazungumza, akiwa anajiamini zaidi, tofauti na wakati anasoma hapa. Kasasa akaendelea.
Mimi kiukweli sikuwa mwanafunzi, nilitumwa kufanya kazi maalumu hapa kuhusu ambayo yanaendelea katika msitu wa Sao Hill. Sasa ya jana bila shaka mmeyasikia kuhusu afande RPC, lakini pia watu wengine ambao wameonekana ni washiriki katika genge lile la watu wanaopanga na kufanya matukio yale ya utekaji wa magari na wizi wa vipuri. Sasa mkuu wetu wa shule ni mmojawapo, na ndiyo maana mmeona amekamatwa. Hivyo basi, naomba muelewe mkuu wa shule amekamatwa kwa tuhuma hizo. Kisha niwatakie kila laheri na kazi njema. Kwaherini sana.
Taarifa zinasambaa mitaani kwamba mkuu wa shule na mlinzi wa shule ya Kipagamo wamekamatwa kwa tuhuma za kushiriki katika matukio ya wizi wa magari sambamba na vifaa vyake. Taarifa zinasambaa kwa kasi sana na kuwafikia mwenyekiti wa upinzani na wengine wote wahusika pia. Mwenyekiti wa upinzani aliwaza namna atakavyoingia katika aibu kubwa sana na chama chake ikitokea na yeye akikamatwa. Anawaza namna kujiweka salama na kundi hili. Katika tafakari hiyo anawaza na kuamua namna pekee haraka haraka ni kumfuata mwenyekiti wa chama tawala ili kujiunga na chama hiko. Anaamini kwa kufanya hivyo kutamweka salama katika harakati ya kukamatwa. Hivyo haraka haraka anawahi kumtafuta mwenyekiti wa chama tawala na kumwomba ajiunge na chama hiko. Alimfuata asubuhi na mapema nyumbani kwake na mazungumzo yalianza.
Vipi mzee? Mbona kama unanitisha? Asubuhi yote hii upo nyumbani kwangu. Uzima upo lakini hapa.
Uzima upo mwingi sana kaka. Siasa si uadui. Tena nimekuja hapa na habari njema sana.
Lakini nimeshtuka sana ujue. Kwa sababu nyinyi ni watu wa vidole viwili. Hamuaminiki kabisa yani. Nikasema labda mnataka kuanzia maandamano hapa hapa nyumbani kwangu.
Hapana, hapana kabisa. Mimi bwana nimekuja na jambo moja tu hapa kwako.
Sawa.
Basi karibu ndani tuzungumzie ndani mkuu wangu.
Waliongozana na kuingia ndani. Walikaa sebuleni pale kwa mwenyekiti wa chama tawala. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.